Pasaka. Bwana asifiwe sana. Ama kwa lugha nyingine Passover ni wakati Mungu aliwasaidia wana wa Israeli kuweza kuvuka ama kutoka katika mji wa Misri kwa pigo la mwisho alilolipiga Misri kwa kumwangamiza kila mzaliwa wa kwanza na kuokoa wana wa Israeli na hiyo mauti kwa damu iliyomwagika ya mwana kondoo iliyopaka kwenye nyumba zao. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu sana katika damu ya Yesu Kristo, na huo ndio ujumbe wetu, nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kuna unasikia tunataja Yesu na Kristo ni watu wawili tofauti. Haleluya. Ni umoja, ni watu wawili ndani ya umoja, lakini wana kazi tofauti kabisa, kwa sababu Yesu ni mtu aliyezaliwa kwa mama kama wewe na mimi, akaitwa Yesu. Malaika akamtokea Maria akamwambia, utapata mimba na utamzaa mwana na jina lake ataitwa Yesu. Kama wewe na mimi umezaliwa, wazazi wakasema utaitwa kwa jina hili. Kwa hiyo Yesu ni binadamu aliyezaliwa na akapewa jina la Yesu, lakini Kristo ni sehemu ya pili ya kiroho iliyokuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba damu ya Yesu ina nguvu, kuna kitu kilichoifanya ile damu ya Yesu kuwa damu ya kipekee tofauti na damu zingine zote. Haifananishwi na damu yako, hata kama na wewe ulizaliwa kama na yeye, lakini damu yake iko special sana, haiko sawa na damu yoyote ile duniani. Kwa sababu gani damu ya Yesu imekuwa na ile nguvu na hiyo thamani? Ni kwa sababu hii, kwa kuwa ndani ya Yesu kulikuwa mtu anaitwa Kristo. Haleluya! Kristo aliyekuwa ndani ya Yesu ndiyo aliyeifanya hiyo damu ya Yesu isikuwe damu ya kawaida, kwa sababu Kristo ni ule uungu kutoka mbinguni uliokuwa ndani ya Kristo, uliokuwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana tunajifunza kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%, lakini Kristo alikuwa Mungu 100%. Yaani 100% ya utu ni kwa sababu alikuwa Yesu ambaye alizaliwa na mama na alijulikana mahali alipoishi, alikuwa na kaka na dada, alikuwa na ndugu zake. Wanasema huyu ni kaka yake ya Yesu, huyu ni mama yake ya Yesu. Hiyo ilimfanya akuwe mwanadamu 100% kama wewe na mimi. Lakini hiyo asilimia nyingine ya kusema pia alikuwa Mungu 100%, sio Yesu alikuwa asilimia Mungu 100, lakini ni Kristo aliyekuwa asilimia Mungu 100. Na hawa wote walikuwa wanaishi ndani ya umoja. Ungalimuona Kristo bado umuone, kwanza umuone Yesu. Haleluya. Ni kama tulivyojifunza kwamba mtu ni roho. Mtu ni roho ambaye hauwezi kuiona, ambayo inabebwa ndani ya mwili. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo alivyokuwa Yesu, alikuwa anambeba Kristo, na sehemu ya Kristo ndiyo sehemu ya kimungu ya kiroho ambayo ilikuwa iko ndani ya Yesu, na hiyo ndio ilifanya damu ya Yesu kuwa ya kipekee sana. Haleluya. Ili sote tuweze kutangaza kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo imetuokoa. Kulikuwa kitu cha kipekee ndani ya hiyo damu. Bwana apewe sifa sana. Na nataka tujifunze ndani ya hiyo damu, ili pia tutumie hiyo hiyo damu kuweza kuiombea Mungu aweze kuishusha ndani ya wakati huu ambao watu wanaogopa virusi hivi vya korona. Tumwambie Yesu ama tumwambie Mungu, damu yako, ile damu ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, tunahitaji wakati huu. Haleluya. Nataka tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Tutaanzia hapa. Kutoka sura ya 12. Sura ya 12 tutasoma mstari wa 5, baadaye tunaruka mstari wa 11 mpaka 14. Naamini sote tuko hapo, na wacha tusome katika jina la Yesu. Kutoka 12 mstari wa 5, Tunaruka sura ya 11 mpaka 14. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Amen. 11 mpaka 14. Tena mtamla hivi: mtakuwa mumefungwa viuno vyenu, mumevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwana wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mimi ndimi Bwana. 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen. Nafikiri tumeshawahi kusikia andiko hili mara kwa mara. Kuna sehemu ambayo ninataka niitumie zaidi, sababu ya pigo hili ambalo ilikuwa ni pigo la mwisho baada ya Farao kuwa na moyo mgumu kutokuachilia wana wa Israeli waende kama vile Mungu alivyokuwa anadai. Mungu akamwambia Musa ya kwamba ninaenda kupiga Farao na pigo moja ambalo kuna pepo ya mauti itapita usiku katika mji wa Misri, na hiyo hewa ya mauti itapita kuchukua kila mzaliwa wa kwanza ambaye yuko katika nyumba ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Kutakuwa kifo kitaamkia, kitapita usiku wa leo. Na kwa hiyo Mungu akaagiza wana wa Israeli agizo hili. Hapo mstari wa 5 tuliposoma akasema, huyo mwanakondoo inataka kila nyumba ya Waisraeli mtafute mwanakondoo. Na ule kondoo mnaweza mkamchangia idha familia moja ama familia mbili, mumchangie yule kondoo pamoja. Kuna mafasirio mengi jinsi mtakavyomkula yule kondoo, lakini sehemu kubwa ni ile ambayo Mungu akamwambia ya kwamba mtamchukua damu ya yule kondoo mnaiweka kwenye kitu fulani. Baadaye mnachukua hiyo damu mnaimimina kwenye kuta za nyumba na kwenye mlango wa nyumba. Na sababu ni hii, ili kwamba wakati nguvu ya mauti itakapokuwa inapita kila nyumba, itaitizama ile damu kwenye nyumba zenu na itaruka hiyo nyumba na kwenda kwenye nyumba nyingine, ili kwamba mauti hiyo isiwapate ninyi wana wa Israeli. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya huyu kondoo kuangamizwa, ili kwamba hiyo damu ikawaokoe wana wa Israeli na hiyo pepo ya mauti isije kawafikia. Na hiyo ni damu ya kondoo tu. Na hapo ndipo tulikuja kupata kulianzia unabii wa Pasaka baada ya katika bustani ya Edeni Mungu kuchinja mnyama kwa ajili ya kufunika utupu wa mwanadamu. Mara tena ni hapo inaonekana hii damu ikawaokoe wana wa Israeli ili mauti isiweze kuingia katika nyumba zao. Huyo kondoo kama tulivyomsoma mstari wa 5 anasema kondoo ambayo ana na ila, yaani ule kondoo hatakiwa kuwa mlemavu. Tunakuja kuipata hii katika kitabu cha Ufunuo pale ambapo Yohana yuko naona maono mbinguni, ni nani ambaye ataenda kuokoa mwanadamu. Kwa kufupisha story, Yohana akaona mwana kondoo anakaa kwenye kiti cha enzi. Mmoja wa wazee akamwambia Yohana, huyo mwana kondoo huyo ndiye atashuka ili damu yake imwagike kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kama Haleluya. Katika kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari, sura ya 17 Walawi mstari wa 11, Biblia inasema hivi kuwa uhai wa kila kitu uko katika damu, ama uzima wa kila kiumbe uko ndani ya damu yake. Yaani hivyo ulivyo hapa, uzima wako uko ndani ya damu yako. Na ndio maana tunaona haya magonjwa ambayo inatisha ulimwengu muda huu, wanasema ni vidudu ambavyo vikiingia katika mwili wako vinashinda damu yako nguvu. Ndio maana wanasema vinaangamiza watu walio na umri mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa kuwa damu yao haina na nguvu tena ya kutosha kuweza kuvipiga hivi virusi ndani. Yaani wengi wanaoangamia ni watu ambao damu zao zimeshachoka wakiwa wazee. Kwa hiyo virusi hivi vinapopiganisha damu yako vinakuangamiza. Kwa nini vilipiganisha damu na vinakuangamiza? Biblia inasema uzima wa kila kiumbe, ikiwa ni kiumbe mnyama, ikiwa ni kiumbe mwanadamu, uzima wake uko ndani ya damu. Ndiyo maana damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alitaka atupatie tena uzima mpya, kwa sababu aliona ya kwamba uzima tulio nao ama damu yetu tulio nayo, kama vile Biblia inasema uzima wa kitu uko ndani ya damu. Damu yetu isingalitosha ili kwamba tuweze kujiokoa na maisha hii ya dhambi kila siku. Katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema kwamba kuhani alikuwa anaingia kwa mwaka mara moja akichukua damu, ili hiyo damu ikuwe kwa ajili ya nafsi yake yeye na kwa nafsi ya watu wengine. Ilimbidi achukue damu. Kwa nini? Kwa sababu damu kulikuwa uzima ndani yake, na ilibidi mwanadamu atafute uzima mwingine utakaokuja kwa nafasi ya uzima wake ili aweze kuendelea kuishi. Bwana atusaidie sana. Uzima wa kila kitu uko ndani ya damu. Na ndio maana kunakuja kupatikana kuna thamani ya kipekee ndani ya damu ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anambeba Kristo, na Kristo hakuwa na baba wala hakuwa na mama. Yesu ndo alikuwa na mama, lakini Kristo aliyokuwa ndani ya Yesu hakuwa na baba, lakini baba yake alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Ina maana ikiwa Kristo alimwaga damu yake msalabani, ni kwa kuwa ile damu haikuwa damu ya mwanadamu. Na Biblia inasema uzima wa kila kitu uko ndani ya damu. Inamaanisha ile damu iliyomwagika msalabani pale iliyokuokoa, kwa njia nyingine ama kwa lugha nyingine, ni uzima ambao Mungu alikupatia na alinipatia, kwa sababu uzima wako ama damu yako isingalitosha kukupatia kibali mbele ya uso wa Mungu. Haleluya! Ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Golgotha, ambayo kwa kumwagika tu kwake ikakuokoa na ikaniokoa mimi. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya hiyo damu, kwa sababu ni damu ambayo haina na baba wa kimwili. Leo tukichukua damu yako ipimwe, watajua baba yako ni nani. Yaani kuna kitu inaitwa DNA. Yaani hivi Ariel yuko na damu ya baba yake, yaani ule mtoto yuko na damu ya baba yake. Wakitaka kujua kweli huyu ni mtoto wako, watachukua tu damu yako. Yaani inamaanisha kwamba yuko na uzima wako yule mtoto. Haleluya! Yaani tunapokuwa Wakristo, yaani tumenunuliwa kwa ile damu ya Yesu. Ina maana ya kwamba Mkristo yeyote tena, ikiwa una damu ya Yesu ndani yako, ndio maana Paulo akasema kwamba sio mimi tena ninayeishi, lakini Kristo anayeishi ndani yangu. Haleluya! Kwa lugha nyingine kwamba uzima nilio nao sasa sio wa kwangu tena, uzima nilio nao ni uzima wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa kila kitu uko ndani ya nini? Ndani ya damu. Na huyu Kristo alimwaga damu yake ili ile damu ikuje kuwa damu yako na damu yangu. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea huyu Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Yaani ukiwa mwana wa Baba Ariel uko na damu ya Baba Ariel. Tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu tuna damu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Na hii damu ina nguvu ambayo hivi virusi haviwezi vikashindana nayo. Kamwe hakuna virusi vinaweza vikashindana na damu ya Yesu. Ndio maana unatakiwa kuwa na ujasiri unapokuwa kule nje, kwa sababu wewe ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Na ni kitu gani kinakwambia wewe ni mwana wa Mungu? Kwa sababu Popote ulipo ujione na ile ujasiri. Paulo akasema katika Wagalatia sura ya 4, akasema siku zote mwana katika nyumba bado kama bado ni mdogo ni mtumwa kama haja, yani kama uko mwana uko mrithi, anasema mrithi katika nyumba, ikiwa bado angaliki mdogo anafanana tu bado sawasawa na nani? Na mtumwa. Unanifuata? Yaani hata kama wewe ni mrithi utarisi hizi vitu zote kama ungaliki mtoto. Paulo akasema uko tu sawasawa na mtumwa, kwa sababu haujui kama wewe ni mrithi. Kuna jambo la muhimu kujua wewe ni nani. Unapotembea unajua ni nini ambacho kiko ndani ya maisha yako. Bwana atusaidie sana. Ujumbe tumekuja kujifunza mchana wa leo ni kwa ufupi tu, ya kwamba ndani ya maisha yako kuko damu ambayo sio damu ya kawaida. Yaani kwa lugha nyingine tunapozungumzia damu tunazungumzia uhai. Yaani uhai wa kila kitu uko ndani ya nini? Ndani ya damu. Kuna andiko Paulo tena akawaambia watu akasema hivi, mwache kuwa naogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe alikufa, kama tulivyozungumza kwamba mwenyewe alikufa ni Yesu Kristo, akukufa hapana. Kwa sababu Kristo ilikuwa ni uungu uliokuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo wakati alienda kaburini siku tatu, ni Yesu ndo alikuwa pale kaburini. Ndio maana Biblia inasema ile ile roho iliyomfufua Yesu katika wafu. Haikusema iliyomfufua Kristo, hapana. Ni roho gani iliyomfufua Yesu? Ni roho ya Kristo iliyomfufua Yesu kutoka wafu. Na Yesu nani ambaye yuko mbinguni? Sio Kristo ambaye yuko mbinguni, aliye mbinguni ni Yesu. Haleluya! Kama vile Biblia inasema kwamba kuna mtu anayewaombea, mtu ambaye ni Yesu aliye mkono wa kuume wa Baba, anayewaombea siku zote. Kwa hiyo aliye ndani yetu sio Yesu, lakini ni Kristo. Haleluya! Yaani ni ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ndio inaishi ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema ikiwa ile ile roho iliyomfufua Yesu katika wafu inaishi ndani yetu, ile roho inaishi ndani ya maisha ya kanisa, ile roho iko ndani yako. Kwa hiyo ondoa uoga. Kwa sababu gani? Damu yako ni damu ya Baba yako aliyo mbinguni, ni damu ya thamani, damu ambayo hakuna virusi inaweza ikapigana nayo. Haleluya! Napozungumza mambo haya yanaonekana haya ni kuzungumza tu, hakuna itatushika tu, ikushike kama vile uko naomba, kwa sababu mambo ya kiroho yanakuwaga ni kukataa. Imani ni kukataa. Amen. Imani ni kukataa. Unasema mimi ni mwana wa Mungu, watoto wangu ni wana wa Mungu, uzima wetu ni uzima wa Kristo. Sababu Biblia inasema kwamba mmenunuliwa kwa gharama kubwa, mmenunuliwa kwa damu ya Yesu. Yaani tunapozungumziwa damu, elewa kwamba damu ni uhai, damu ni uzima. Yaani tumenunuliwa na uzima wa Kristo. Maana yake ni kwamba Biblia inasema kwamba kabla hatujamjua Yesu tulikuwa tumeshakufa. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema alipokufa tulikufa pamoja na yeye. Yaani alipofufuka tulifufuka pamoja na yeye. Inamaanisha wakati umefufuka sio tena wewe umefufuka, hapana. Ni Kristo amefufuka. Ndio maana Paulo akasema, mimi nilipokuwa Sauli nilikuwa mimi, lakini nilipokutana na Kristo nilikufa na yeye na nikafufuka na yeye. Sasa sio mimi ninayeishi tena. Mwenyewe yuko anatembea sasa hivi, sio mimi Paulo, ni Yesu aliye ndani yangu ndio yuko anatembea. Ikiwa kama magonjwa yatakuja kunipiga, haikuja kunipiga mimi, nampiga Yesu aliye ndani yangu, kwa sababu mimi nilikufa, lakini aliyefufuka ni Kristo anayesema ndani yangu. Hivyo ndiyo imani tuliyo nayo kanisa, ya kwamba aliye ndani yetu ni Kristo na yeye yuko hai. Sasa bakisha kwambia, sijue kama Yesu atakubali kufa na virusi vya korona. Juu ni yeye kunaishi ndani yako. Imagine akuja akamatwe na virusi vya korona, kama vile Paulo alisema. Nafikiri unaamini na wewe na mimi kama Paulo ya kwamba sio mimi ninayeishi lakini ni Kristo anaishi ndani yako. Ikiwa unaamini, ambia jirani yako, sio mimi ninayeishi lakini ni Kristo anaishi ndani yako. Sasa imagine ni Yesu sasa anaishi ndani yako anakuja kupigwa na korona ya virusi. Aibu ya wewe Yesu wako. Tunakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakataa katika jina la Yesu. Kwa sababu uzima tulio nayo sio wa kwetu, kwa sababu wetu ulikuwa umeshapotea zamani. Yaani ile maana ya kusema damu iwekwe kwenye nyumba ya wana wa Israeli, maana yake ni hii.
Kwa sababu hiyo sio Mungu mwenyewe alikuwa anapita kuua pale. Mungu alisema kuna nguvu ya kuangamiza itakuja, lakini ile nguvu haijui ni nani Mwisraeli na ni nani Mmisri. Yaani inapopita itapita kwa kila mtu, lakini ninataka, Mungu akamwambia, ninataka tuipofushe hiyo nguvu ya mauti macho, kwa sababu mauti ni nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11, Mungu eko namwambia Kaini, akamwambia Kaini, ninasikia damu ya ndugu yako Abeli iko inasema, iko inalia. Yaani inamaanisha Mungu alikuwa anamwambia ninasikia uhai wa ndugu yako uko unalia. Hakusema mwili wake, damu ilikuwa inaongea. Haleluya! Yaani inamaanisha kwamba Kaini alipokufa mwili yake ilikuwa imepotea, damu yake ilivyokuwa inatiririka ilikuwa inapaza sauti. Mungu akasikia ile sauti akasema, Kaini, ninasikia damu ya ndugu yako iko inanililia. Bwana, damu iko inasema. Mungu akasema ninataka tufanye distraction, kwa hiyo nguvu ya mauti yenyewe itapita kwa kila nyumba. Akasema ile nguvu inajuaka, ikiona damu inajua ya kwamba hapa tayari mauti ilishafanya nini? Ilishafanyika. Yaani mahali kuko damu, mauti ama hiyo pepo ikipita itajua hapa tayari watu walishakufa. Kwa hiyo ninataka tupofushe macho. Hiyo pepo ilipokuja inataka kumwaga damu, inaangalia tayari hapa damu ilishamwagika. Yaani haikuwa tena na uwezo wa kuingia baada ya kuona damu. Kwa sababu gani? Ilikuwa inajua ya kwamba damu ni uhai umeondolewa. Yaani ikiwa kuna damu kuna uhai uko pale. Yaani damu ilishamwagika hapa, acha niruke kwa hii nyumba. Inaona hapa kuna damu, inaingia inamwaga damu. Inaona hapa kuna damu, inaruka, inaona pale kuna damu. Ni kama ilivyo leo. Haya magonjwa haijua ni nani Mkristo unapokuwa kazini, lakini kuna kitu kimoja cha kipekee, ni damu ya Yesu katika maisha yako. Inapokuja kwako, inakuja kuona kuna damu tayari iko juu yako, kwa uso wako, kuna damu iko kwa nyumba yako. Inajiuliza hapa ni kama kuna damu ilishamwagika, na sio uongo, kuna damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, na hiyo damu ndiyo ulinzi wetu. Haleluya! Ujivunie damu ya Yesu. Nataka tuombe Mungu pamoja, tumwambie Mungu, ile damu ya Golgotha ndio uzima wa kanisa, ndio uzima wetu. Tunaenda kuomba ile damu iende ikamwagike tena katika mji huu, ikamwagike katika ulimwengu huu, ikaokoe na hii magonjwa. Huku tu virusi, mimi nilituona ni tudogo, tunakufa na